Hii video clip imepostiwa na moja ya peji za Wasafi ambayo inajulikana kwa jina la WCB Wasafi, ambapo video hii imepostiwa siku ya leo, ambapo kwenye maneno pale kwenye caption imesomeka kwamba Diamond Platnumz ametagiwa Diamond, afu ikaandikwa and Hollantex bring color fabrics to life in teaser coming soon June 12 stroke 2023. Ikaandikwa tena posted, afu akatagiwa Hollantex official, a journey of creativity of gorgeous color and a gorgeous life with Diamond Platnumz. Are you wondering what is it all about? Share any of your posts in this week on your stories, tag Hollantex and leave your guess in the comment below. Ni kitu ambacho kimeleta maswali mengi kwa mashabiki, hususan ambao wanafuatilia peji zake na ambao wanafuatilia muziki wake. Watu wengi wamekuwa wakiuliza huenda Diamond Platnumz anakuja na staili yake mpya ya mavazi, ama huenda amepewa ubalozi kwenye hii kampuni ya mavazi. Pia watu wengi wamekuwa wakiuliza sasa, kama anataka ashindane kwenye mavazi, huenda ni kitu kizuri pia ambacho sio kibaya. Pia ikumbuke siku nne zilizopita Diamond Platnumz aliweka kwenye post yake ya Instagram alika video ambayo anacheza, na chini pale kwenye caption akaandika maneno yafuatayo: nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa, au kuna mahala pamesalia? Oh, The Switch, Mashamsham, Weekend Shows, Wasafi TV and Singeli Shows kwa radio. Kwenye mziki mnisubiri kidogo, bado na jambo langu kwanza. Akawatagi Wasafi TV na Wasafi FM. Sasa watu wengi wamekuwa wakihusisha alivyokuwa anasema hapo kwamba kuna jambo lake lingine linakuja, huenda ndo hili sasa ambao tunaliona linahusu mavazi, huenda ni kampuni mpya anayotaka kuitambulisha, ama amepata ubalozi kwenye kampuni ya mavazi ambayo anayotaka kuifanya. Lakini sisi tunavyojua Diamond Platnumz akipata ubalozi kidogo anakuwa ana mbwembwe hizi, mara nyingi huwa anaposti tu tunaona, lakini sasa hii kidogo imekuwa kipekee, inaonyesha kwamba amepata deal mpya kwenye nanili ya mavazi. Huenda amepata kampuni ambayo itashughulikia masuala ya mavazi kwa ajili ya kufanya ushindani na kuuza bidhaa hizo kwa wafuasi wake pamoja na watu wengine wanaopenda fashion. Basi endelea kufuatilia akaunti zetu za YouTube na pia usisahau kusubscribe na kulike video hii pamoja na kuacha comment hapo chini.